Zimesalia siku 25 tu kabla ya uchaguzi mkuu. IEBC imesema kwamba itafanya uchaguzi wa huru na wa haki.
Na haki.
Kamishna wa kaunti ya Meru Fred Ndunga amesema kuwa polisi wamepokea majina ya watu 9 ambao wanashukiwa kupanga ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa mkutano wa umma wa mgombea mwenza wa UDA Rigathi Gachagua katika kaunti hiyo.
Aidha, polisi wanachunguza wanasiasa wawili wakuu kutoka kaunti hiyo ili kubaini iwapo walihusika.
Na wakati wa tukio hilo, vijana wafuasi wa Kenya Kwanza na wale wa Azimio walikabiliana vikali kwa mawe eneo la Igembe Kaskazini.
Katika fujo hizo waliwavuruga ama waliwavurumisha mawe Gachagua na seneta wa Meru Mithika Linturi kabla ya wawili hao kuondoshwa hapo ghafla na walinzi wao ili kukimbilia usalama wao.
Majina ya watu 9 ambao ndio wanashukiwa walikuwa wanafanya hizo fujo, na watafanya uchunguzi wa kutosha, na wale watakaohusika, wale watakaokutikana wamehusika, basi watachukuliwa hatua. Kama hii ya jana hii, kuna kiongozi ambaye ako nyuma ya hayo matendo na atajukumikia vilivyo. Maua, kuna mwanasiasa ambaye aliitwa na Sub County Security Committee akaonywa na akaambiwa awache huo upuzi. Mutwati sasa kuna mwanasiasa ambayo tunafuata na tutamuita kwa Sub County Security Committee aonywe.